Darasa Huru. Hakika hatuna budi kusherehekea kuiona siku nyingine tena kwa rehema zake Mola. Kwa wale walio wagonjwa, tufahamuni ni mtihani, na kwa kuwa sisi ni washindi, tutashinda na kusherehekea ushindi wa kushinda magonjwa. Sherehe nyingi zina asili katika dini mbali mbali na zimeathiri sana utamaduni husika. Kati ya sherehe za namna hii kuna Diwali ya Wabaniani, Hanuka ya Wayahudi, Krismasi ya Wakristo na Idul Adha ya Waislamu. Sherehe zingine zinaadhimisha mwendo wa mwaka, hasa majira, mazao ya kilimo au matukio ya kihistoria ya jamii husika, kwa mfano ushindi muhimu vitani na kadhalika. Sherehe ni mkusanyiko wa furaha kuadhimisha jambo fulani, ambapo hujumuisha watu baina ya watu ili ifane, kwani shughuli bila watu haijatimia na mtu ni watu bana. Ala, sherehe kati ya sifa zake kuu, kwanza huleta watu pamoja na ni sehemu nzuri zaidi kukutana na baadhi ya binadamu mliopezana miaka na mikaka. Pia kwa utakaoyakuta hutusaidia kuwa tulizo kwa kutuliwaza na kusahau dhiki za maisha na kasi yake. Pia sherehe huchangia kujuana na watu ambao mwanzoni hukuwa ukifahamiana nao, ila kwa tukio lililowakusanya pamoja ikawajengea mwingiano na mwelewano na vibe moja zito na nusu, na ndo ikawa mwanzo wa kusherehekea mawasiliano. Alafu kuna ajaye kisimani mbele hunywa maji mengi, na maanisha wale akiruka usiruke naye, mtege utamnasa. Wazee wa bata akibisha hodi ni sharti ufungue mlango mwenyewe. Wajomba wa matukio wenyewe hawa. Hujana bana, eti bila silaha usiingie vitani. Yaani wapo kwenye sherehe na imani ya sitoki mtupu, tunaondoka wote. Totos ndo zinawavimbisha mjini ujue. Wapo kwa ajili ya nani kajazia nyonga na nani mzigo wa dhambi umemlemea, nani kapigwa pasi mwembamba kanyoka kama kateni za mlangoni. Haya ndo mambo yaliyowapelekea kwenye sherehe. Si tushasema ni sherehe muhimu kusherekea? Basi ni sawa tukiwaacha wajidai, maana wamejikopa na watajilipa tu wenyewe, sababu ukubwa wa burudani ni kuburudika na kufanya kile kitu roho inapenda. Hiari na kitari ni yako. Jua la asubuhi halidumu siku zote. Pia kama huna saa ya mkononi, lazima jua likuongoze. Siku zote hamna mchele ukosao ndume, wala zuri likosalo ubaya pembeni. Katika sherehe kunao wanaofurahia wastani na kuridhika kwa kiwango chao. Pia kunao watakaoondoka katika sherehe wameudhika, maana siku zote hamna hasara ya kasoro, ila kuna wale furaha ya sherehe ikapitiliza zaidi, na baada ya kuenjoy ikawa tabu bimbalaa. Watu wa ubongo wa mende kujivika hasira za simba, mwishowe ikawa karaha. Haya yote ni matukio yanayoishi ndani ya sherehe na hutokea au kupatikana wakati tunasherehekea. Lazima tufahamu kwamba kama lengo ni kusherekea, basi tuburudike na pia tusome katika matukio. Tena itapendeza zaidi yakiwa ni kwa wema, maana maisha hueleweka ukiyatazama kwa nyuma, lakini tunaishi tukiyatazama kwa mbele. Hamna kizuri kilichohitimu kwa watu wote, na hekima iko kichwani mwako, sio machoni. Tuonaneni majaliwa atakapopenda Mola Jalali, ili tuzidi kusherehekea kipindi chetu kwa pamoja, na umoja wa moyo ni huu huu tulionao, kwani heshima hupewa ajuaye uzito wa heshima, na nyie ndiyo munazidi kutuaminishia tuko imara. Basi tunawasherekea kwa kuwapa heshima.
Nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zubbeir BabbilonByeser, na mimi ni msimulizi wako Zaidiyanusu OJ.